Kama kawa, wakati mwingine tena tunakutana na katika video ya leo nitaonyesha njia zangu au techniques zangu ambazo natumaini na wewe zitakusaidia katika kutengeneza beat yenye asili ya mchiriku. Kama ni mara yako ya kwanza kuiona video hii, jina langu ni Richstar. Napenda pia baada ya video hii kwa subscribe au ukaniachia comment yako hapo chini. Beat ya mchiriku ni beat fulani hivi ambazo zinaenda speed za Kiafrika, zinaenda speed sana lakini zinapigwa sana kwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo tutajaribu kuonyesha mchiriku sio singeli, kwa sababu singeli ni mziki ambao sio lazima uwe speed, upo tu kawaida, unakuwa speed na kawaida, lakini mchiriku kama mchiriku unakuwa kwa speed. Kwa hiyo kitu nitakachokifanya kwa sababu tunasema kwamba inaenda speed, kwa kama inaenda speed ina maana beat yetu itakuwa na tempo kubwa sana, 180 na kuendelea. Lakini kwa kuanza hatutatakiwa tupige katika 180. Tunachotakiwa kukifanya, tunapiga kwanza katika tempo ambayo ni slow. Baada ya hapo ndio tunaipeleka sasa kwenye tempo kubwa. Kwa nitaenda kwenye sample zangu ninazopenda kuzitumia. Mfano hii nitaweka 4 step, nitaweka, nitaanza na hapa, nitapandisha swing mpaka hapa, itakuwa hivi. So baada ya hapo kuweka hizi nani, tutabidi tupige ngoma ngoma. Sasa kwa bahati mbaya ngoma zenye kusound vizuri zaidi kidogo inakuwa ni ngumu, lakini nakushauri utumie plugin mojawapo kati ya Hypercanvas na Super Quartet. Kwa hiyo mimi nitatumia kwanza Super Quartet, ambao katika hii Super Quartet nitaenda kwenye drum ambient, kwa unaweza ukasikia kama hivyo vingoma ngoma. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaongeza sauti, alafu nitafungua, nitaenda kwenye hapa, nitaweka hivi, nitaweka kama hivi, kwa hiyo itakuwa unaona kama hivyo. Kwa hiyo nitaenda nitakopi, lakini kama huwezi kukopi basi tutachora tena hivyo hivyo, maana kuna mwingine anaweza akaniuliza swali, bro hapo umekopi vipi, sijaelewa. Kwa hiyo ngoja tu nionyeshe jinsi gani inavyoenda. Kwa hiyo inakuwa kwa baada ya kuweka hivyo, nitaenda kwenye, nadhani itakuwa ni kwenye kitu kwenye 5 hapa, weka hivi, itaenda na hivi, yeah, hivi. Kwa itakuwa nimekosea, hii inabidi ishuke chini, itakuwa hivi.
Sasa hii nita clone, nitaenda hapa nita replace, nime replace. Nimeona sample hizi hazisound vizuri, kwa hiyo nitaenda replace hyper canvas. Nikienda katika hyper canvas nitabadilisha kutoka kwenye nani, nitaweka drum sets. Kwa huyu nitakati, afu nita paste. Kwa hiyo itakuwa ni kama hivyo. Kwa hivyo nitaenda sasa kwenye Super Quartet, nadhani kama hivi. Tapandisha velocity juu, kwa hiyo itakuwa ni nadhani to play tu. Okay, kiki zetu zitaenda kama hivyo. Kingine labda cha kuongeza kwa kuanzia tu nadhani hivyo itakuwa inatosha. Kwa tutahamia kwenye stage nyingine. Sasa baada ya hapo sasa tempo yetu inasoma 130. Tutakachokifanya tutaipandisha mpaka 180. Mpaka 180. Kwa hiyo itakuwa inaenda hivi. Okay, kuna kidude kinatoa kelele sana hapa, nadhani hiki. Kwa hiyo utaselect hivi kwa kushikilia control na kuselect, alafu utapeleka hivi kumeshikilia mshale wa kushoto na kulia, unapunguza kwa inakuwa. Kwa nita save. Okay, nitaenda kwenye playlist nitaiweka. Itakuwa ni hapa hivi, pattern namba 1 itakuwa ni itakuwa. Okay, tutaanza kupiga nani zetu vyombo vyetu vingine, ambapo nitaweka kwanza Purity, alafu nitaenda nitaweka insert, nitaenda String Studio, hiyo nitaiweka, alafu nitaenda nita insert tena Hypersonic. Kwa hiyo nitaanza na Hypersonic, nitapiga bass. Kwa nitaanza kwenye bass, Nitaweka kwanza hivyo. Nitaenda kwenye String Studio, nitaweka hapa hivi, nitaweka na hapa hivi, itaenda. Okay, kijita hichi cha kusapoti. Tunakuja kwenye Purity, tunaweka marimba, ambapo huku yanaitwa kalimba. Napenda sana marimba. Kama hivyo. Kwa tutapiga tu, tutadokoa dokoa kama hivi. Marimba unajua anavyopigwa, hayapigwi kama kinanda. Umeona anavyopigwa. Okay, kwa hiyo itakuwa inaenda hivyo, lakini nita transpose. Na unavyo transpose hakikisha una transpose vinanda vyote. Kuna mwingine ata transpose kinanda kimoja, lazima vingine vipishane. Kwa hiyo nita transpose mpaka taweka huku, utaona inaendaje sasa.
Utaenda kwenye Purity, utakloni. Ya kukloni utaenda kwenye wood. Umeona nimeweka wood winds zile. Kwa nitaenda hapa, nitaweka kwenye pattern. So nitaanza kuchora hivi. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Nitapunguza sauti. Kwa tutaanza kuipanga biti taratibu haraka haraka. Haraka haraka tutaangalia kama tutakuwa na, tuone kama haitatulazimu tuwe na part 2 au tuimalize hapa hapa faster faster. Kwa hiyo itaanza. Kutokana na swala la muda niliweka pause video, nikapanga beats na kuna vitu nikaviongeza. Kwa hiyo tupitie kwa haraka haraka vitu ambavyo nimeviongeza katika beats hii ambayo nilikuwa nimeanza kuipiga pale. Tukianza hapa, nadhani hii ndio playlist yetu. Kuna kitu nimekiongeza hiki hapa, hiki. Hii ni Nexus, nikaweka hii dance piccolo kama unavyojua kawaida tu ni simple bass. Tukija bass nimepiga mara nyingi nyingi. Kuna bass moja inapiga hivi, hiyo bass nilipiga hivyo. Bass nyingine nimepiga ikiwa inaenda hivi, inaenda hivi, kuleta tu inaimbisha imbisha fulani hivi. Na kingine nilichokiongeza hiki, hii ni Nexus organs bass hizo niliongeza. Sasa vitu hivi vitatu. Kingine nilichokiongeza ni hiki pan flute. Kingine hiki kama hivyo unavyoweza kuona. Kama hivyo unavyoweza kuona na blasi. Kwa hivyo ndio vitu nilivyoviongeza. Basi nikapanga, nikaanza kupanga beat yangu hivi, inaanza mwanzo hapo kabisa unazisikia.
Ongeze hapa, kwa hiyo itakuwa inaenda. Kwa hiyo nitaenda nita clone Nexus, nitaenda kwenye piano, nitafungua piano, nitaweka hapa hivi, nitaenda kwenye hii, nitaweka. Okay, kitu cha mwisho kabisa ambacho nilisahau kukwambia ni kwamba unavyotengeneza beats za mchiriku, mwishoni kabisa lazima uweke kipengele cha shangwe, yani beat uiache. Unajua beat za mchiriku mara nyingi sana ni beat za kuchezeka. Kwa hiyo lazima uweke kipengele cha mwisho ambacho utapiga vinanda ambavyo vitamshawishi mtu acheze. Sababu ni mziki ambao kidogo ni wa Uswahilini, watu wanapenda kucheza. Kwa hiyo sijui wewe utapigaje, lakini kwa mimi nilivyopiga, nimepiga mizunguko mingi mingi, piga mizunguko, kuna mzunguko kama hii, nipiga kama huu, nikatoka mzunguko huo nikaja mzunguko huu, alafu nikaja mzunguko huu. Hii ni Nexus, ni Nexus. Kwa hiyo kama huna Nexus nadhani unaweza ukajilaumu kwamba unakosa kitu ambacho kitasaidia kupata beats kali. Kwa hiyo baada ya kupiga mizunguko, ni mizunguko yake ni hii hapa tu, nimeicopy na kuipaste kutokana na mimi nataka iwe inaenda. Kwa hiyo beat itaenda kama hivi mwishoni.
Hiyo kama hivyo unavyoweza kuona, unaweza kuongeza vitu zaidi unavyotaka wewe, lakini nadhani kwa ajili tu ya tutorial kwa siku ya leo inatosha. Kama una swali au maoni, usisahau kudrop hapo sehemu ya comments na nitayafanyia kazi. So tukutane tena wakati mwingine.